Kwa miaka mingi tumekuwa tukiaminishwa kwamba ukimuua mvunja chungu basi ukifika nyumbani chungu na baadhi ya vyombo vya udongo vitakuwa vimevunjika. Je, kuna ukweli na uasilia kuhusu msemo huu? Turudi katika historia ya mdudu mvunja chungu. Mvunja chungu au mvunja jungu ni mdudu ambaye ameishi kwa miaka mingi hapa duniani na kwa Kiingereza wanamuita mantics. Hawa wadudu wamegawanyika katika aina mbili, walao nyama na walao majani. Na wanaokula majani huwaga wanapenda majani ya kijani zaidi, ila walao nyama ni wadudu ambao wanakula nyama na wanakula viumbe mbalimbali kama vile nyoka, mijusi, ndege. Ila kuhusu hawa wadudu hawali mizoga kabisa. Wanaokula nyama hawali mizoga. Na wengi mtakuwa mnajiuliza, je, mvunja chungu ana nguvu gani ya kuweza kuula wadudu kama nyoka, mijusi na ndege? Mvunja chungu ana miguu ya mbele miwili ambayo imesimama, na hii miguu ni miguu ambayo ina nguvu zaidi katika mwili wake, na vile vile ana miba ambayo imechongoka. Huenda akimkamata kiumbe au ndege au nyoka kutumia miguu yake ya mbele na kumbana pamoja na miba iliyokuwepo kwenye miguu yake ya mbele, basi humfanya mnyama kuweza kutulia na kushindwa kupepesuka, kwa kuwa miguu yake ina nguvu na vile vile ina miba yenye ncha kali zaidi. Na mvunja chungu huweza kumshambulia mnyama kama nyoka, mijusi na wadudu mbalimbali. Na kwa miaka mingi mvunja chungu amekuwa akiaminika kwa imani mbalimbali. Kuna imani zinaamini kwamba mvunja chungu ni baraka, ukimuona basi mambo yako yataenda vizuri. Na imani nyingine zinaamini kwamba kama mama mjamzito akikutana na mvunja chungu akiwa mnene basi atamzaa mtoto wa kike, na akikutana na mvunja chungu akiwa mwembamba basi atazaa mtoto wa kiume. Kumekuwa kuna imani nyingi duniani ambazo zinaamini kuhusu mdudu huyo, ila kwa utaratibu wa kisayansi bado hazijathibitishwa kwamba ni kweli. Na kitu cha ajabu kuhusu uzalianaji wa mnyama huyu au mdudu huyu, mvunja chungu dume akimpanda mvunja chungu jike na akimpa mbegu zake tu, basi mvunja chungu jike huweza kumla mvunja chungu wa kiume kichwa chake, na hapo kuwa mwisho wa uhai wa mvunja jungu wa kiume. Kwa hiyo uzalianaji wake, mvunja chungu wa kiume huliwa kichwa chake, na hapo maisha huendelea. Mimi nafahamika kama Cruz Mastory, na leo nimekuwa nikikupitisha kuhusu historia ya mnyama na mdudu ambaye anaitwa vunja jungu au mantics kwa Kiingereza. Kama utakuwa na maoni, maswali, basi ni kuone upande wa comment.